Asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo imeisha hiyo, ilikuwa nimepata kibali. Lakini tulivyokuwa tunafungua mwaka tulijifunza neno linaloambatana fundisho ya neno la Mungu yaliyomalizika kutokea kwenye Krismasi. Jina Emanueli au Imanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Tulifundishwa kwa kina mafundisho hayo, maana Emanueli ni nini? Mungu pamoja nasi. Na je, anapokuwa pamoja nasi sisi tunajuaje? Tunafanyaje? Ni kwamba anapokuwa pamoja nasi tunatakiwa tufanye ushirika naye, tufanye pamoja naye, lakini matokeo ya ushirika huu, lakini pia hadi kujenga urafiki na huyu Imanueli. Na tukamalizia kwamba kuna hatua ya tano. Mkishakuwa marafiki na huyu Imanueli, basi anakupanda ndani ya nyumba yake. Hili ndio somo letu tuliojifunza siku ya tarehe 1, siku ya mwaka mpya, na tukajifunza kwamba tunapandwa ndani ya nyumba yake, na akitupanda tunakuwa tumezungushwa kwenye kuta au kwenye nyua au kwenye fence yake, na Biblia inazungumza zizi, tunakuwa tumefungiwa ndani ya zizi ambapo tumepandwa, na hivyo tunatarajiwa kustawi. Tunatarajiwa kustawi ndani ya nyumba. Ukipandwa ni lazima ustawi. Huwezi ukapandwa usistawi. Ukipandwa lazima ustawi. Na tukajifunza sehemu ya kwanza ya kupandwa na kustawi, tukasema tutamalizia yale mengine kwamba unapopandwa kunakuwa na nini. Tusome Zaburi sura ya 92 mstari wa 13 na 14. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru sana. Sasa tunakaa chini ya miguu yako kukusikiliza. Useme nasi Bwana, ukitulinda na kutuangazia nuru za uso wako. Twakuhitaji Bwana katika mafundisho haya. Ni katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza juu ya kumaliza mwaka 2020 na tunaanza mwaka 2021, tuanza kwa kukumbushana mafundisho ya neno la Mungu. Tumeanza kwa kukumbushana juu ya kujengwa na kupandwa na kustawi ndani ya nyumba ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, swala la kupandwa kwenye nyumba ya Mungu ni swala la msingi na la muhimu sana, kwa sababu kama hujapandwa ndani ya nyumba ya Bwana, tulijifunza siku ya mwaka mpya, kama hujapandwa maana yake hauwezi ukayajua mapenzi ya Mungu, na wala hutaweza kuisikia sauti ya Mungu, wala neno la Mungu huwezi ukalijua kwa sababu hujapandwa, isipokuwa ukimtii, ukimwamini Yesu Kristo na ukawa karibu naye, ukatembea pamoja naye, ukasikia sauti yake, ukamtii na kumsikiliza, atakupanda ndani ya nyumba yake. Na akikupanda anakuhakikishia ulinzi, anakuhakikishia matunzo, anakuhakikishia atakulisha, anakuhakikishia atakuwa pamoja na wewe, anakuhakikishia mtasemezana naye, na anakuhakikishia ukimwomba atakujibu.
Maana uko ndani ya nyumba yake, umepandwa na unastawi. Hilo la kwanza tulijifunza, lakini la pili tumeambiwa katika mstari wa 14, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Mstari wa 14 anasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Bwana Yesu asifiwe. Ukipandwa ndani ya nyumba ya Bwana, ukawa kwenye zizi la Mungu, ukawa chini ya ulinzi wa Mungu, neno la Mungu linasema waliopandwa hawataona hofu, wala hawatahangaika, wala hawataacha kuzaa matunda. Ukisoma Yeremia sura ya 17 mstari wa 18, Yeremia sura ya 17 mstari wa 18, neno la Mungu linasema kama mti unaopandwa kando ya maji, kama mti unaopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake hadi kwenye maji, hautaona hofu wakati wa hari, yaani wakati wa kiangazi. Huo mti hauwezi ukaona shida, maana jani lake litakuwa bichi na halitahangaika wakati wa ukosefu wa mvua, maana hautaacha kuzaa matunda. Mti uliopandwa kando ya maji, mti uliopandwa kando ya maji hauwezi ukatishika na kiangazi. Hata kama uko katikati ya jangwa, lakini kwenye jangwa kuna oasis, kuna pahala ambapo kuna chemchemi za maji. Mti utakaokuwa umepandwa kando ya maji, hata kama huku juu ni kukame kabisa, lakini kama uko kando ya maji, maana yake mizizi yake itakwenda mpaka kwenye yale maji. Mizizi yake itakwenda mpaka kwenye hayo maji, na ikifika huo mti, hata kama hii miti mingine huku imekauka, ni ukame, hakuna mvua, huo mti ambao utakuwa umepandwa kando ya maji wenyewe hauwezi ukakauka, hauwezi ukapata shida. Ndio maana Yeremia sura 17 mstari wa 8 anasema hautahangaika hata kama hakutakuwa na mvua, utaendelea kuzaa matunda. Utakuwa na bubujikwa na nguvu ya Mungu iliyojaa katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Marko sura ya 4 mstari wa 20, Yesu alipokuwa anatoa mfano wa mpanzi, akawa anasema kuna nyingine zilipandwa kwenye mwamba hazikufanikiwa, kuna nyingine zilipandwa kwenye miiba hazikufanikiwa, lakini zipo zilizopandwa kwenye udongo mzuri. Na akatoa mfano, hizi zilizopandwa kwenye udongo mzuri ni wale walisikiao lile neno, wanaolisikia neno la Bwana, wanasikia neno na kulipokea na kuzaa matunda. Wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana huzaa matunda, kwa sababu wanafananishwa na wale wanaolisikia neno la Mungu, na wakilisikia huzaa matunda. Na ukisoma Wakolosai sura ya 1 mstari wa 10 inasema, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza Mungu, huku mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa. Katika kila kazi njema Mungu anatarajia umzalie matunda. Katika kila kazi njema Mungu anataka umzalie matunda.
Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema waliopandwa hao wanatakiwa wazae matunda, na wakizaa, watakadiri wanavyozaa matunda, wanaahidiwa waombe lolote watapewa. Si ninyi mlionichagua, bali ni mimi, na nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba awape. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anatarajia, hakuna mti ukiupanda unatarajia ustawi, na ukistawi unatarajia ukuzalie matunda. Na mti ukistawi unatarajia una majani mabichi, unatakiwa ukuzalie matunda. Na Yesu anasema hayo matunda yakae, sio ya muda na kufutika. Matunda yakae, na yakikaa yaonekane, sio matunda ya sirini, matunda yaonekane na yakae. Maana katika hayo matunda neno la Mungu linasema, ili katika kila muombalo Baba awape. Mfalme Hezekia alipofuatwa akaambiwa, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu hutakaa, hutaendelea kuishi, utakufa. Hezekia akamkumbusha Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka jinsi nilivyoenenda kwa wema ndani ya mafundisho, ndani ya maagizo yako. Nilikutii, nilikusikiliza, nilifanya kile ulichoniagiza, nilikuzalia matunda, nilifanya kazi njema. Ee Bwana, kumbuka. Na Mungu akakumbuka, akamwongeza maisha, akamwongeza miaka ya kuishi. Mungu hukumbuka matunda tunayozaa. Tukiyakumbuka, Mungu anaturuhusu kumkumbusha. Je, tunapokuwa tunamaliza mwaka, wapendwa wangu, kama tumepandwa ndani ya nyumba, ndani ya nyumba tuko kwenye zizi la Mungu, je, tumemzalia Mungu matunda gani? Tumemzalia Mungu matunda gani ambayo katika maombi yetu, umelazwa kwenye kitanda, una hali mbaya hospitalini, unataka kuwasiliana na Mungu, kuna kitu gani utamkumbusha kwamba ee Mungu, niko kitandani siwezi, naomba unirehemu, uniinue kutoka kwenye ugonjwa huu. Mungu, kumbuka nilivyoenenda kwa wema, nilivyokuzalia matunda haya na haya na haya. Una matunda mangapi ambayo unaweza ukazungumza na Mungu ukamkumbusha juu ya yale uliyoyatenda kwa ajili ya kazi yake? Unacho cha kumkumbusha Mungu? Hebu jaribu kufikiria 2020, 2020, ni kipi ambacho Mungu akisema saa hizi nikumbushe tunda lipi ulilozaa? Una cha kukumbuka kumwambia? Au mwaka unapita unapita kama Mungu, Roho Mtakatifu na Mungu amekupa vipawa, Roho Mtakatifu amekupa karama, Mungu amekupa vipaji mbalimbali uvitumie kanisani. Vipawa, kipaji. Wewe ni mtaaluma, wewe ni injinia, wewe ni dokta. Vipaji hivyo tulijifunza juu ya karama za Roho, juu ya vipawa ambavyo Mungu mwenyewe anatupa. Ni katika hivyo vyote ambavyo Mungu amekupa, ni kipi ambacho umekifanya ukamzalia matunda ndani ya kanisa ambalo na utamkumbusha Mungu?
Habakuki alimwambia yeye Mungu, katika ghadhabu yako kumbuka rehema, maana pia nimeenenda katika haki yako. Mwambie Mungu, katika ghadhabu mimi nimetenda dhambi, lakini katika ghadhabu yako kumbuka rehema, maana Bwana nimekuzalia matunda kwa ajili ya kazi yako. Unalo la kumwambia Bwana? Naomba unapoingia 2021 umweleze Bwana kwamba kwa mwaka huu ninapokwenda kumaliza nitakuwa na listi hii Bwana ya kazi yako, nitakuwa nimekuzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Au unatumika kwa majira. Nasema ikifika Christmas nitamtumikia, nitatoa kadhaa, nitatoa. Na kwa sababu sijaenda siku nyingi kanisani, usinielewe vibaya kama ulikuja mara moja tu kwa mwaka. Siku hapa mimi ni Roho Mtakatifu ananena na mimi. Unasema kwa sababu sijaenda mwaka mzima, na hii Christmas nitaweka ile suti yangu ile ya nguvu ile ya 800,000 ile, alafu nikiingia pale, alafu nadhani wakisema shukrani, nitatoa ndani yangu pale na nitatupa hapo 700,000 zangu zile, nitakuwa nimemaliza. Labda unafanya hivyo, labda unafanya hivyo, Mungu hahongwi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hahongwi. Ukipeleka kwa sababu ni kama unamringishia Mungu, Mungu anakutupa. Na neno la Mungu linasema hata kama ulikuwa umepandwa, atakung'oa na kukutoa kwenye zizi lake. Mungu anataka usiwe wa majira, usiwe wa wakati, usiwe wa matukio tu. Mungu anataka kuone ukiwa umepandwa ndani ya nyumba yake, ukiwa unastawi. Kunapokuja kazi ya ujenzi, unaikimbilia, unakwenda kwa nguvu, kama vile simba anayetaka kula nyama mwenye njaa. Unaikimbilia hiyo kazi kwenda kuichapa kwa bidii. Unasema, Mungu, mimi hapa hapa lazima niache alama ya kazi, lazima niache alama ya ushuhuda, lazima niache alama ya matunda katika ujenzi huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tumzalie matunda Bwana wetu. Ametupa vipawa, ametupa karama, lakini ametupa vipaji. Nilitofautisha haya maneno matatu nilivyokuwa nafundisha hapa. Katika hayo mambo yote matatu, yote Mungu amekupa, lakini katika hayo yote hakuna hata moja ambalo limemzalia matunda Mungu. Oh, ni hatari. Halafu huyo Mungu unataka umuombe akujibu. Ingekuwa mimi Mungu sikujibu kabisa. Yote nimekupa, karama nimekujaza, vipaji nimekujaza, karama nimekujaza, hamna lolote unalolifanyia kanisani au hata kunishuhudia au hata kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yangu, hakuna lolote unalofanya. Halafu unaniomba Mungu, naomba mwaka huu niwezeshe nipande cheo, mwaka huu nataka nimalize nyumba. Hakuna. Ukinunua simenti inanyeshewa mvua. Ukipeleka mafundi mnakuwa na mgogoro nao mpaka mnapelekana mahakamani. Mimi nakusikiliza tu. Yaani ningekuwa Mungu si mwanadamu, ndio maana kuna watu wanafikiri wana enjoy, lakini kwenye sura hii ya 92 ukiisoma yote, neno la Mungu linasema wasio haki wakichipuka kama majani na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa sababu hawakujengwa kwenye nyumba, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Ukiona wasio haki wanastawi na wenyewe wapo, unaona wanaelea majivuno na majidai, akiwasha gari anawasha huko ametizama hivi, Alafu anaachia. Akigeuka hivi gia hapeleki kwa ya, anaipiga kidogo hivi. Ukimwona anajidai hivyo, sio mimi, maandiko yamesema hivyo jamani. Mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Anasema wasio haki wakichipuka kama majani, wakastawi, hao watendao maovu wakistawi, kwa sababu hawajapandwa kwenye nyumba ya Mungu, hawako kwenye zizi la mwana kondoo, mchungaji mwema ambaye hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Kwa sababu hawajapandwa humo, huchipuka wakijiandaa kuangamizwa milele, na hatutaonana nao, maana wao hukumu yao tayari wanayo, wakikuzimu inawasubiri kwa ajili ya moto wa milele na milele. Usihangaike nao, usihangaike nao, maandiko yanasema. Lakini pia usihangaike na ambaye amepandwa, lakini kwa sababu ameshindwa, ameng'olewa. Na aking'olewa, kama unaona analeta usumbufu sumbufu, usihangaike naye, maanake tayari yeye ni raia wa kuzimu anayejiandaa kwenda kwenye hukumu ya milele. Usihangaike naye. Ukiona anakukatisha tamaa, usihangaike naye. Maana tutaanza hapa msingi kama kina Sanbalati. Tunaseti msingi hapa. Watapatikana mainjinia wengine, mainjinia Mtwara, mainjinia Mchele. Watapatikana wenzenu hapa hata engineering hawaijui. Hata physics hawakusoma, lakini watakuwepo hapa. Sema msingi gani huu? Alafu hapa walikosea. Mimi niliwaambia huyu fundi si fundi huyu, si unaona? Unaona? Alafu hiyo zege sijui waliwekaje hiyo. Hii bana, hii kazi hamna kitu hapa. Mchungaji mimi kila siku namwambia watapatikana, hamna lolote hapa. Hamna kitu hapa. Watapatikana. Ukiusikia anasema hivyo, mdharau, kwa sababu ujue hamko pamoja naye, hajapandwa kwenye nyumba ya Mungu, wala hayuko kwenye zizi, ameshang'olewa, ametupwa huko, anasubiri kwenda kuzimu na hukumu inamngoja. Kwa nini uhangaike na mtu wa namna hiyo? Usihangaike naye, hangaika na wale ambao wataendelea kukwambia tushikane mkono tukaijenge nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watakaokuwa wakizaa matunda, maana walio ndani ya Bwana huzaa matunda, hawayakanyagi matunda, huzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapoanza mwaka, ndugu yangu, kama uko ndani ya Bwana umepandwa, ng'ang'ania, mtu asikunyang'anye. Shika sana ulicho nacho, mtu asikunyang'anye. Naja upesi na ujira wangu. Bwana Yesu anasema mtu asikunyang'anye. Endelea kuzaa matunda, endelea kuchapa kazi, endelea kupiga kazi kwa ajili ya injili ya Kristo. Naja upesi na ujira wangu. Kama umepandwa ndani na uko kwenye zizi, shikilia, mtu asikunyang'anye, mtu asikutoe. Dumu, endelea kustawi kwa kulishwa neno la Bwana aliye hai, usitoke. Lakini tumeambiwa wakizaa matunda mpaka uzee. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hii inanitia moyo sana. Ukianza kuzaa matunda na umepandwa ndani ya nyumba ya Mungu, utazaa mpaka uzee. Hamjaenda vijijini unakuta kabibi kizee hakana hela. Kwenye harambee anasema wale wenye tai nyeusi waje waniunge mkono. Basi unaenda na unacheza anacheza, ameshikilia nani, alafu anaanza nani kumi kumi. Lakini kabibi kizee kanakwenda na yai moja. Yai moja is worth than a million. Yai moja. Watazaa matunda hadi uzee. Hilo yai lina nguvu, lina nguvu ya kuangusha milima.
Yai la bibi kizee lina nguvu, litajenga nyumba, litamwinua mtumishi, litafanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hadi uzee. Ukiona hawa wazee wangu hawa, hakuna ibilisi alishawakatia tamaa. Huwezi ukamtoa kwenye utamu wa Kristo, ukamtoa mzee Ngusa umpeleke wapi? Huyo shetani anayemtafuta mzee Ngusa kumtoa, alipomtumikia Bwana ameuonja uzuri wa Kristo na anaanza kuona nyota za furaha huko juu mbinguni. Eti wewe ibilisi uje umtoe mzee Ngusa wapi na wapi bwana? Hadi uzee watazaa matunda. Shikilia na wewe mpaka uzee wako, mtu asikunyang'anye. Shikilia, zaa matunda mpaka uzee. Na neno la Mungu linatuambia hawa watu waliopandwa ndani ya nyumba kwenye zizi la Bwana, ambapo ndio kuna mchungaji mwema, neno la Mungu linasema watajaa utomvu, watakuwa wabichi. Bwana Yesu asifiwe. Watajaa utomvu, watakuwa wabichi. Mwaka mpya niliuliza miti gani ambayo ina utomvu? Wa kwanza tukawahi tukasema mnyaa. Mwingine tukawa tunahangaishana ni Kiswahili ni Kisukuma, mlangai. Huo nao ukitonesha tu kidogo na wewe unatoka utomvu. Miti hiyo mvua ije, come rain, come sun, hainyauki, hainyauki. Ule utomvu unashikilia maji ambayo hayatoki haraka, yanaendelea kubaki ndani ya mti. Waliopandwa kwenye nyumba ya Bwana, walio kwenye zizi la Mungu wetu, neno la Mungu linasema watakuwa wamejaa utomvu, watakuwa wabichi. Hakuna jua lipige, jua lisipige, mvua ije, mvua isije, watakuwa wabichi, hawawezi wakakauka. Hao ndio waliopandwa kwenye nyumba. Waliopandwa kwenye nyumba ya Bwana watakuwa hai, hawatanyauka wala kufa. Hao waliopandwa watabaki hai, hawatakufa. Na haya ni maneno yanayosemwa na Yesu Kristo mwenyewe, si mimi. Maandiko menyewe yamesema. Yesu Kristo mwenyewe alisema, aniaminie mimi ajapokufa atakuwa. Mbona mnatoa majibu mara mbili? Aniaminie mimi ajapokufa. Yes. Aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Na yule nitakaporudi nitamkuta bado anaishi. Ni kufumba na kufumbua tu, nitambadilisha, nitamwondolea mwili wa kufa na kumpa mwili usiokufa. Aniaminie mimi hatakufa, atakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa hai kwa nini? Kwa sababu Yohana sura ya 7 mstari wa 38 na 39, sitausoma kwa sababu muda umekwenda, lakini unaweza kusoma baadaye nyumbani. Yohana sura ya kwanza mstari wa 38 na 37 inazungumza juu ya mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, ndiyo maana hawezi kufa. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, itatoka ndani yake. Na alisema hii akisema habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Maana alisema sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi. Sasa kabla hapa alikuwa anawaambia kabla, anasema aniaminie mimi, aniaminie mimi, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na hapa alikuwa anazungumza habari ya Roho Mtakatifu ambaye wamwaminio wangempokea baadaye. Mito ya maji yaliyo hai ni nini ambayo inafanya mimi nisife, inanifanya mimi niwe na utomvu, inanifanya mimi nibaki mbichi, iwe wakati wa jua, iwe wakati wa kukosekana mvua, mvua isinyeshe ifanye nini, mimi bado ni kijani kibichi, sionyeshi kunyauka. Mito ya maji yaliyo hai ni nini? Hii mito ni kitu gani? Hiyo mito ni nini? Neno la Mungu linasema hapo hapo kwamba Yesu alikuwa anazungumza habari ya Roho Mtakatifu, wale wamwaminio watampokea. Na ili hii ithibitishwe, inathibitishwa na Mathayo sura ya 10 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 10 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali Roho wa Baba yenu atasema ndani yenu. Mimi huu mstari huo unanibariki sana. Sijui wewe mwenzangu. Si ninyi mtakaosema, si ninyi mtakaohangaika hangaika kutafuta maneno ya kusema. Mimi vinginevyo hapa ningekuwa nimekariri, yaani ningekuja nimekariri hapa mpaka mngenichoka, mpaka nakosea kosea na mstari na urudia tena, maana nimekariri. Lakini maandiko matakatifu yanasema, si ninyi mtakaosema, bali Roho Mtakatifu wa Baba yenu ndiye atakayesema. Ndio maana mimi nasema neno hili linalotoka kwako halitolewi na mimi. Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ndiye anasema akikwambia, uliyepandwa ndani ya nyumba ya Mungu, uliyepandwa kwenye zizi la Bwana, utabaki kuwa na utomvu, utabaki kuwa mbichi, kwa sababu maji yaliyo hai ambaye ndio Roho Mtakatifu atabubujika ndani yako daima na milele. Hutapungukiwa, hutakuwa mkavu, hutaishiwa na kusema, na hutababaishwa na maisha, hutababaishwa na ugonjwa, hutababaishwa na kifo, hutababaishwa na maneno ya kusingiziwa, hutababaishwa na maneno ya kusemwa, lakini utasimama imara, maana wewe sio mkavu, wewe ni mbichi, umejaa utomvu ambaye ndio Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walio na Roho Mtakatifu hawakauki. Walio na Roho wa Bwana ndani yao hawakauki. Walio na Roho wa Bwana ndani yao hawawezi wakahangaika kusema. Hata ukiitwa kwa Pilato hutahangaika, hutahangaika, kwa sababu unapokwenda kwa Pilato, na nikisema Pilato mnanielewa maana yangu. Unapokwenda kwa Pilato unasema, ee Bwana, sina la kusema kwa akili yangu, nipe cha kusema. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umewekwa maneno hapa, ukifika kule uliowekwa yanapotea, ya Roho Mtakatifu yanaingia, unaanza kububujika tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Je, Kristo mwenzangu, uko hai au umenyauka? Uko hai au umenyauka? Uko hai. Amen. Amen. Asante sana. Uko hai maana umejaa utomvu. Utomvu ni Roho Mtakatifu, anashikilia maji usinyauke.
Roho Mtakatifu analishikilia neno ndani yako. Ibilisi anapokuja kukupiga kwa mawimbi, Roho Mtakatifu yuko ndani, ni utovu, amelishikilia neno. Hauyumbi, una ya kumjibu shetani, hautayumba. Hata kama utakuwa umefika mbali, neno la Bwana litakukumbusha, utarudi nyuma, utasema, ee Bwana nisamehe, naja kwako, usining'oe kwenye nyumba yako, endelea kunibariki, endelea kunipanda, nataka kustawi ndani ya nyumba yako. Huyu ndiyo mtu ambaye yuko hai, hajanyauka. Uko wapi upendo wako wa kwanza uliokuwa nao ulipomwamini Bwana? Uko wapi? Haumenyauka, hauna utovu. Roho Mtakatifu umemhuzunisha, umemzimisha, hafanyi kazi. Uko peke yako, unakwenda huko na huko, utasumbua wenzako, kwa sababu wenzako wana Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe hunaye. Mawazo yako na mawazo ya wenzako yatapishana tu, hamwezi mkaenda pamoja, kwa sababu mungeenda pamoja, Roho Mtakatifu hajipingi, hawezi akajipinga. Roho Mtakatifu hawezi akawa ndani ya mama lakini na halafu ndani ya baba, halafu hiyo nyumba kuwe na magomvi, haiwezekani. Lazima kuna mmoja amemzimisha Roho Mtakatifu. Na tunaambiwa hii ni sawa na sumaku ambazo nani zinajipegi, haziwezi zikakutana. Hakuna pahala ambapo kutakuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu na Ibilisi. Lazima mmoja aingie, mmoja atoke. Na mwenye uamuzi ni wewe mwenyewe. Mwenye uamuzi ni nani? Wewe mwenyewe. Unataka nani? Unataka nani akae ndani ya moyo wako kuanzia siku ya leo? Ni Ibilisi au ni huyu mchungaji mwema aliye tayari kutoa uhai wake kwa ajili yako? Au huyu mchungaji mwema anayekuandalia maisha ya furaha ya milele na milele? Au huyu mchungaji mwema ambaye anayesema hata kama ukifa utakuwa bado unaishi? Unataka kumwachia nani aongoze moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Unataka kumwachia nani atawale maisha yako? Ni huyu ambaye atakufanya ububujikwe na maji ya uzima, atakupa hekima ya kimungu ya kuishi na majirani, kuishi na Wakristo wenzako, kuishi na ndugu zako, kuishi na familia yako. Ni peke yake, maana yeye ni mshauri wa ajabu. Je, unataka ukae na huyo kwenye moyo wake au ukae na huyo ambaye neno la Mungu linasema ni muuaji tangu zamani? Alimuua Kaini akingali bado, alimuua Abeli, sorry, akiwa bado hata hajazaa, bado kijana, akamuua. Shetani ni muuaji toka mwanzo, ni muongo toka mwanzo. Hakuna lolote atakayokuambia jipya. Ni mdanganyifu, ni muuaji, ni mpotoshaji, lakini anataka aende na wewe kuzimuni, ukijiandaa kwenda kwenye moto wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nani unataka akae ndani ya moyo wako? Maana ni wewe peke yako mwenye uamuzi wa kuamua kubaki na utomvu, kuwa mbichi, kijani kibichi, hata kama ni katikati ya majaribu utashinda. Maana mti wenye utomvu hata katikati ya shida, katikati ya jua kali unashinda. Neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu anataka ashikilie neno lake ndani ya moyo wako, ububujikwe maji, uwe na utomvu, hautakauka, hautakauka, hautakauka. Tunakaa na Wakristo ambao wamekauka, walishang'olewa ndani ya kanisa. Kuja kwenye ibada shughuli, akija kwenye ibada shughuli, wakiimba kidogo, leo sio wameimbaje, Watoto hapa wakisema mistari kale kalikosea kabisa, sijui nani alikapa maiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watazaa matunda hadi uzee wao, watajaa utomvu, watakuwa wabichi, hawatatikiswa na nguvu ya kuzimu, wala milango ya kuzimu haitawatikisa, maana yeye mwenye nguvu atakuwa ndani yao. Hawatateteleka, hawatashindwa kushinda, hawatahangaika na waliong'olewa ndani ya nyumba ya Bwana. Wataendelea kumtumikia Mungu kwa furaha. Hawatasubiri kumtolea Bwana pale watakapokuwa wamepata mshahara. Watatoa hata katika kidogo walichonacho, kwa sababu Mungu anataka kusanye matunda. Hawatahangaika na utaalamu wao. Kama watakuwa ni wauguzi, ndio utaalamu wao, watakuwa ni wauguzi wanaomjua Kristo waliopandwa ndani ya kanisa. Hata majibu yao kule hospitali yatakuwa ni ya kukaribisha wagonjwa, sio ya kuwasukuma wagonjwa. Na manesi siwajui, ndio maana nawasema sema. Sasa madaktari wamejaa humu, naogopa kuwasema. Wengine mainjinia nao wamejaa, wengine nani? Walimu. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka walimu waliopandwa ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, walio kwenye zizi la Mungu, ambao kiongozi wao ni mchungaji mwema. Wao hata kama wakiwa kule wakifundisha watoto, watawasema kwamba huyo mwalimu ni mwalimu aliyeokoka. Hata kama umekosea, atakusema, atakuadhibu, lakini baadaye atakukumbusha. Usiwe mtukutu, uwe ni mtu unayemjua Mungu. Ukimjua Mungu na utukutu wako utaisha. Utakuwa umefanya kazi, umezaa matunda, kwa sababu wale watoto hata kama wako 100 katika 60 hawataisahau hiyo kauli yako, hawataisahau. Kuna watu tutafika mbinguni tutakuwa tunaambiwa tu, unajua kuna mbinguni tutapishana kwa nyota. Kuna wengine tutakuwa tunawaka zaidi, kuna wengine unawaka kalimulimu kidogo. Sasa kuna tutafika tuna waka waka na nyota zina, tunasema Bwana, haya niliyafanya lini? Ndio utakumbushwa kwamba wale watoto ambao ulitaka kuwachapa kwa sababu walikuwa wamefanya kosa kubwa sana, ukawaambia nimewasamehe kwa sababu na Mungu atawasamehe, lakini nawaombea Mungu awabadilishe msiwe kama hivi. Katika hao watoto walikuwa 20, kuna 7 ambao watamfuatilia Kristo na wataiacha njia zao mbaya. Wewe hilo hutalijua, kumbe tayari nyota zina. Tukifika kule ya kwangu itakuwa kidogo, lakini wewe mpaka nashangaa, sasa mama mchele naye tena mbona nyota nyingi hivi? Imekuwa wote tumekwenda sawa, lakini tunazidiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapoanza mwaka, tuanze tukijisimika na kumwita Kristo na kumwomba Bwana tupandwe ndani ya nyumba ya Bwana. Tena tumsihi kwa nguvu zote, tubaki kwenye zizi la kondoo, tusiondoke. Tumuombe Roho Mtakatifu akae ndani yetu, tuendelee kuwa wabichi, tusiwe Wakristo tuliokauka ambao tumeshang'olewa kwenye nyumba ya Bwana. Tudumu katika nyumba ya Bwana, tudumu kwenye zizi la Bwana, tumuinue Kristo katika kila hali. Ninaamini Bwana atasifiwa na atatukuzwa sana. Nikuachie ujumbe uende unautafakari, ujumbe wa mwanzo wa mwaka: kupandwa ndani ya kanisa, kupandwa ndani ya nyumba ya Mungu, uwe ndani ya zizi ambayo yeye mwenyewe amekuahidi Atakulinda, atakutunza, atasikia maombi yako, hautakauka, maana utabubujikwa na injili ya Kristo, neno halitakatika kwako, utakuwa na nguvu zaidi na utafanikiwa. Lakini kila atakachokuagiza kufanya, vipawa vyote alivyokupa utavitumia kwa ajili ya kazi yake. Na akikuagiza nijengeeni kanisa, utasema mimi hapa Bwana nitakuwa wa kwanza kulijenga hilo kanisa. Na Bwana awabariki.